Serikali au kaunti ya Nairobi kumradhi, imekuwa eneo hatari katika maambukizi ya virusi vya Corona. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe leo amesema kwamba kila mtaa wa Nairobi una angalau kesi moja ya Corona, huku baadhi ya mitaa ikiwa na zaidi ya visa 5 katika muda wa wiki moja iliyopita. Na Yoma Sempao anatufungulia jamvi letu la NTVJioni siku ya leo.
Kaunti ya Nairobi imekuwa ikiongoza kwa visa vya maambukizi katika janga la virusi vya Corona hapa nchini. Kufikia sasa, Nairobi imeripotiwa kuwa na jumla ya visa 193. Hii leo kati ya visa 16 vipya, 9 ni vya Nairobi.
Let me emphasize this, that there is no estate now that doesn't have an individual around you who may well be positive.
Mtaani Eastleigh, maduka makubwa yamefungwa kufuatia kifo cha imamu mmoja.
Eastleigh, there was an imam who was preaching and who was going to various houses, has died of COVID.
Aidha, waziri alitangaza idadi ya visa katika baadhi ya mitaa ya Nairobi.
In the Kilimani area, there are 6 cases in the Kilimani area. We have 3 we have picked from the Kawangware area. Karen has 5 people. Pipeline Estate has 5 individuals. Utawala has 4. Mlolongo, we got somebody.
Sasa wananchi wamehimizwa watii kikamilifu maagizo ya serikali ili kuzuia maambukizi zaidi mitaani. Nayoma Sampao, NTV.